Akifa Diamond, sawa, kwenye Bongo Flava, Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Anayemwombea dua mbaya Diamond, yeye ndo atafeli kwenye mipango.
We.
Hivyo ninavyokuambia.
Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Wewe unakumbuka siku ile mimi waitaka kunipiga ngumi pale juzi. Waitaka kunipiga kwa sababu eti kwamba ati namtetea Diamond wakati Diamond sijui hawezi Bongo Flava.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana. Yes, mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unacheki harakati zetu ambazo tunazifanya. E bwana, jambo kubwa ambalo limetufanya tumtafute Mr. Pimbi ni kauli ya mwanadada Zari kusema kwamba anajuta kuzaa na mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao, na bila shaka wengi mnafahamu kwamba Zari alizaa watoto wawili na Diamond Platnumz, lakini Zari anasema kwamba anajuta kuzaa na Diamond Platnumz. Kwa busara zako Mr. Pimbi, unadhani kwa nini mwanadada Zari anasema kwamba anajuta kuzaa na huyu Diamond Platnumz? Karibu Mr. Pimbi.
Kwanza yule Zari ni mwanamke ambaye ana akili sana.
Zari.
Mwanamke ana akili kubwa mno. Lakini kosa lake ni moja tu. Tatizo lake anatembea na hivi vitoto vidogo vidogo ambavyo vinamchafua, ambavyo vinashindwa kumuongoza kwenye misingi thabiti. Zari ni mwanamke mchumi, mwanamke ambaye anajua kuitafuta pesa kweli kweli. Kwa anahitaji wanaume ambao wana focus ya maisha, wanaume ambao wanaweza kumpeleka kwenye direction sahihi. Unajua mwanamke anahitaji mwanaume ambaye atakuwa kama kiongozi kwake. Sasa Zari amekosa kiongozi. Na nikisema hivyo najua unaelewa. Tangu yule aliyokuwa naye yule, wewe unajua unamfahamu, aliyekuwa naye ameshindwa kumuongoza vizuri. Sasa mimi nishampigiaga simu Zari, nikamwambia unahitaji kijana ambaye anajielewa.
Ulimpigia simu Zari?
Nilimpigia simu Zari, nilimwambia wewe unatoka na hawa vijana ambao bado wanatongotongo, akili zao bado zimefocus kwenye utoto zaidi. Unahitaji mtu ambaye anajielewa, mtu ambaye anaweza kafocus, mtu ambaye shilingi 100 yako anaweza akaizalisha. Mtu huyo ni Vanny Boy. Mimi nakwambia Zari anamuhitaji Rayvanny. Zari kama anajielewa anamuhitaji Rayvanny.
Zari.
Zari anamuhitaji Rayvanny. Ndio kijana ambaye kidogo yuko smart, unajua. Anajielewa. Huwezi kumuona kwenye skendo ya ajabu ajabu na wanawake. Huwezi kumuona kwenye stories za ajabu ajabu. Huwezi kuona na rekodi mwili wake. Ushawahi kumuona Rayvanny anarekodi kifua chake, hata kifua anakionyesha?
Hapana.
Ni mtu anayejiheshimu, ni mtu ambaye anaheshimu mwili wake, ni mtu ambaye anajua kwamba kesho mimi watoto wangu watakuja kuona madudu niliokuwa nayafanya mimi baba yao. Kwa hiyo Rayvanny ni kijana ambaye anajitambua, lakini pia ni kijana ambaye ana focus kwenye maisha. Nikikuuliza wasanii wote wakubwa, labda kidogo kidogo Diamond, lakini mtu ambaye ameinvest sana ni Rayvanny. Unajua watu hawajui, lakini Rayvanny ameinvest kwenye biashara tofauti tofauti, isipokuwa sio mtu yule wa kuongea ongea sana. Nyinyi mnajua ile restaurant, lakini kuna zaidi ya restaurant. Kuna zaidi ya restaurant. Hey,
hatuzijui hizo.
Hamjui. Wewe nikikwambia South Africa Rayvanny ana restaurant unaweza ukaamini? South Africa ameinvest na restaurant, lakini kijana amekaa kimya, huwezi kumuona tena. Jiji kubwa kama Cape Town. Cape Town mtu anaenda kuinvest restaurant kubwa, sio kihoteli, restaurant kubwa jiji kama Cape Town. Sasa sio mtu wa mbwembwe. Kwa hiyo Zari mimi nilivyomwangalia tangu anatoka na yule tunayemjua yule, nilimwangalia nikasema hapa Zari anapoteza muda.
Wakati yupo kule kwa jamaa.
Wakati yuko kule kwa yule jamaa, nilijua kabisa hapa anapoteza muda, sababu ndugu yetu amejawa drama. Sasa mimi nilichomwambia Zari, nilimpigia simu wakati ameachana na mshikaji wetu. Nilimwambia Zari, unahitaji haraka sana kuwa na Rayvanny.
Ondoka huko.
Ondoka kama aka kijana alikokuja nako aka.
Si aibu tupu hizi?
Udogo anajiita sijui nani udogo wa South huyu.
Udogo wa South, aibu tupu. Ukikaangalia kale ka kijana maskini ya Mungu unaona ni kadogo. Yaani Zari, acha haya mambo. Umeshakuwa mtu mzima, tulia. Tafuta mtu ambaye mwenye akili timamu, ambaye atafocus. Hata akili yake unaona ni mtu ambaye ana utulivu.
Zari.
Rayvanny.
Rayvanny.
Ukimwangalia Rayvanny unaona kabisa ni mtu ambaye ana utulivu, ni mtu ambaye heshima ni kubwa, ni mtu ambaye anaishi kwa maadili. Huwezi kumuona na vitu vya ajabu ajabu. Sasa Zari anahitaji mtu kama Rayvanny. Atulie na Rayvanny, wafanye maisha. Mimi nakwambia Zari akiwa na Rayvanny nchi nzima hii inasimama.
We.
Kwa sababu Zari ni mchumi, anajua kweli kweli kuitafuta pesa. Umeelewa? Rayvanny ni mchumi, anajua kweli kuitafuta pesa. Na ndio msanii mkubwa hapa Afrika Mashariki.
Kwa hiyo Zari kule kwa jamaa alikosea kuingia kwenye mahusiano, japo alizaa naye watoto wawili.
Alikosea na alibugi kwa kiasi kikubwa sana. Alibugi. Mtu aliyepaswa kuwa naye ni Rayvanny. Rayvanny mtulivu, maskini ya Mungu. Hana makuu, hana makubwa. Sasa unatakataka, unatabataba, unaenda wapi? Kabla yake ka kijana ka South Africa, Zari alikuwa na kijana mwingine, uliona alikuwa anamposti posti. Wako wapi? Tumesema hawa vijana wadogo wadogo wanaonuka maziwa bado hawajajitambua.
Wanamchezea Zari.
Wanamchezea tu maskini ya Mungu, na wewe ushakuwa bibi, unaruhusu kuchezewa? Acha wachezewe wakina Kajala. Acha wachezea wao wote wengine. Wewe Zari ni mtu ambaye una pesa zako, business woman, boss lady. Unatakiwa utoke na kijana bilionea Rayvanny, Vanny Boy.
Rayvanny apoe kwa Zari.
Anatakiwa apoe pale kwa sababu wote ni watu ambao wana focus kwenye kutafuta hela. Lakini unamwona Rayvanny ni mtu ambaye ni mtulivu sana. Hafanyi vitu vyake kwa papara. Anatulia, kila kitu kinaenda kwa mahesabu. Kila kitu kinaenda kwa mahesabu na utulivu mkubwa. Maamuzi yote anayoyafanya Rayvanny huwezi ukamuona anayafanya kwa papara. Kama Rayvanny angekuwa na papara, angekuwa wa kwanza kutoka WCB kabla ya Hamu. Kama angekuwa sio mtulivu, angekuwa wa kwanza kutoka WCB kabla ya Hamu. Lakini umemwona kijana ametulia, amerelax. Hana papara. Anakaa na kaka yake. Kama hakuna ubaya, kaka amekuvusha, amekupeleka international level, unatapata hapo unaenda wapi? Mambo yanaenda. Si unaona saizi ana next level music na bado yuko safi. Life goes on. Hey.
Kuna jamaa alicomment wana kwenye ukurasa wa Zari akasema, vipi mawasiliano na mshikaji ambaye umezaa naye?
Nimeona hiyo comment. Inaonekana kuna mushkeli kidogo.
Mushkeli.
Kuna mushkeli kwa sababu yule bwana hajaenda kupokea mke.
Jana pale airport.
Haje, sio kawaida. Kawaida tumeona angempokea, angemkaribisha. Kama unakumbuka kuna kipindi fulani alikuja akampeleka mpaka nyumbani kwake. Sasa kilichoshindikana safari hii ni nini? Kuna vuta nikuvute chini ya kapeti.
Sasa hivi bwana Zari akija Bongo hatumuoni akienda kule kwa aliyekuwa mume wake. Sasa hivi Zari anashuka pale airport, yuko yeye kama yeye, hapokelewi na mshikaji kama zamani. Huenda kuna mashetani hapa ama mdudu kaingilia penzi lao ama mahusiano yao ama ukaribu wao hapo.
Si kaka kijana. Sasa amekuja na boyfriend. Utaenda kule akukaribishe nani? Simba kweli akukaribisha, umekuja na nani na mchepuko? Yaani uje na mchepuko Simba naye akukaribisha nyumbani kwake, hii akuchekenjo. Ataishia huko huko, Simba hatumkaribisha. Hatumkaribisha kabisa.
Ulikuwa unampa max ngapi Zari wakati uko na mshikaji ule?
Kama sifuri hivi.
We.
Sasa mshikaji si mtu wa drama. Kwani wewe ni mgeni? Kwani Zari kwake ndo wa kwanza? Sasa mko na watu tofauti tofauti. Hatuna tunachokiona zaidi ya drama. Kwa kwangu mimi ni 0% tu.
Unakumbuka kipindi kile Zari alivyoachwa na mshikaji? Zari alibwaga machozi kweli kweli baada ya kuachwa na Mondi. Ilikuwa ni dalili gani ile Zari kumwaga machozi kiasi kile?
Hakutegemea. Hakutegemea, alijiachia, akabweteka, Akaona yeye amefika pale kwa Mondi, akaona ndio kila kitu, akashindwa kuelewa kwamba alikuwepo Tanzania Sweetheart pale, alikuwepo Tanzania Sweetheart. Kachemka. We ni nani Zari mpaka usichemke? Yule bwana ni kama Big G tu. Yule bwana kama Big G, anatafuna kisha utamu anatema. Kama Big G tu.
Tutegemee kumuona Zari anapata mwanaume bora?
Asubutu. Hampati wapi? Akitaka kumpata mwanaume bora ni Vanny Boy. Vanny Boy ndo mwanaume bora. Sasa hujatoka na Vanny Boy. Haya, mwanaume bora unampata wapi? Ujue mwanaume bora unamtazama hata yeye namna anavyojiheshimu, namna anavyoheshimu mwili wake, namna anavyoheshimu mahusiano yake.
Akifa Diamond, sawa, kwenye Bongo Flava, Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Anayemwombea dua mbaya Diamond, yeye ndo atafeli kwenye mipango.
We.
Hivyo ninavyokuambia.
Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Wewe unakumbuka siku ile mimi walitaka kunipiga ngumi pale juzi. Walitaka kunipiga kwa sababu eti kwamba ati namtetea Diamond wakati Diamond sijui hawezi Bongo Flava.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana.